Bana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Labda nizungumze kwa niaba ya, ukiacha mambo ya haya ya udiwani, mi mtoto wa huku, nimezaliwa huku, nimekulia mitaa hii, nimeishi sana huku, nimesoma nyumba ya pili kutoka hapa, nimemjua Daruweshi maana yake toka napata ona katika maisha yote. Daruweshi akigombana na mtu yote, yeye yuko straight, anaweza akazungumza jambo lolote mbele ya mtu yoyote bila kuhofu madaraka yake huyo mtu au daraja yake ya kidini. Wengi mshanielewa. Zamani wakati sisi wadogo wadogo sana, manake alikuwa anafanya mawaidha yake pale sokoni Kariakoo. Wakati huo bado ikifika sokoni Kariakoo saa hizi mchana bado hakuna zogo kabisa, kidogo ndio biashara imetulia saa 10, yeye ndio anafanya mawaidha pale. Ulikuwa kumtaja tu Mwalimu Nyerere miaka ile ni mtihani, kumtaja tu, ndio kumtaja tu rais wakati huo wa Tanzania. Lakini yeye kuna mambo alikuwa akiyasema pale sokoni, tena nyuma ya kituo cha Msimbazi polisi, alikuwa hana uoga nayo juu ya rais wa nchi. Alikuwa na sharafu kubwa sana, lakini umaarufu wake mkubwa ulitokana na kunyimwa safari ya kwenda haji Maka kuhiji, na hakunyimwa wakati huo BAKWATA ilikuwa ikipewa nafasi chache, walikuwa washazi kwa mujibu wa watu wa BAKWATA. Yeye alikuwa na urafiki na watu wa Uganda, akacross kule, nasikia pia akakutazisha jaa. Lakini hawa watu wa BAKWATA walikuwa hawajafika, watu wa Uganda hawajafika, wakamkuta yeye keshafika. Sio kisa cha kutunga, waliokuwepo wakati ule walikithibitisha. Ndio maana wakamwita Daruwesh Rocket mpaka anakufa na umaarufu wake. Vijana wa sasa muelewe, yule mtu kalimatu tauhid ilikuwa kwenye kinywa chake. Nakumbuka alikuwa anamkumbusha hapa Sheikh Abbas siku moja, alimwambia mjukuu wake, naye ametangulia mbele ya haki, anaitwa Ali, naomba niitieni haji. Akaniwekea pasipoti ya kitabu, akanambia kaibadilishe hii, lakini mimi naenda Mtwara, nikirudi iwe tayari. Sasa pasipoti lazima kuna zile process awepo mwenyewe, yaani kuna procedure lazima mwenye kubadilisha pasipoti au kutoa pasipoti mpya awepo mwenyewe. Yeye kanikabidhi ile ya zamani nibadilishe, na nikajisahau kumwambia ukenda Mtwara kuna mambo yatakuwa hayakamiliki. Nakumbuka nilimfuata director wa migration, nikaa bwana huyu ndo bahati nzuri alikuwa mtu wa mjini, nikampa story yake ni nani, akawa ameipata hiyo. Akona akamba bwana, sasa huyu kanambia akirudi pasipoti aipate, nitafanyaje? Akanambia wewe hiyo siku alio atakwambia pata pasipoti yako, mfate nyumbani asubuhi, njoo naye hapa. Wakati huo bado migration haijahamia Kurasini. Basi nikamwambia Ali saa 12 nikaja na gari, kakataa kupanda gari, kakataa hapa, naweka gari hapa, kakataa. Tukamkuta migration foleni cha asubuhi hiki asubiri. Wallahi alikuwa na mambo yake. Kuna wakati unasema sijui kama binadamu alipouwalii wa daraja gani. Mwenyezi Mungu amrahamu. Mimi na Sheikh Abbas nilikuwa namuuliza na Maalim Kaisar hapa, watuambie, mimi sijawahi kufika, lakini tunaangalia uwezekano na shekhe wangu tuone kama tutapata usafiri Ili tuwakilishe kizazi chetu. Sisi mzee ametukuza katika malezi mema, watoto wake tumekuwa nao, wajukuu zake tumekuwa nao, tumewasomesha, na hata wakati anaanza kujenga msikiti huu, mashallah, hakutaka makuu. Angeweza kabisa kutaka makuu, anajuana na wafanyabiashara wote hao, lakini mtu alikuwa anaishi katika hali ambayo ukimuona unajua huyu kaamua kuchukua jambo moja tu, Mungu. Yaani dunia kaiweka kando kabisa, hana hata habari ya dunia, yaani hajui chochote kuhusu dunia. Kwa hiyo kwetu sisi ni mafundisho, kwetu sisi tuchukue hii ni mafundisho mazuri, na tuchukue tu jirani mwema niloanza nalo. Mimi sijawahi kumsikia kwa sana mtu. Sheikh Abbasi, kwa sababu umenipa amri ya kuzungumza na hapa ni kwangu na haki ya kujidai, si kwa sababu ya udiwani, hata nisingekuwa diwani, mimi ni ahaku kuzungumza kwenye msiba wa shekhe wangu, kiongozi wangu, kwa sababu nimekuwa katika mikono yake. Sheikh Abbasi, Maalim Kaisar na watoto wake na wajukuu zake ndio ahaku, kila jambo lina wenyewe. Sheikh Ali alikuwa yeye ni imamu mkuu wa msikiti wa Madina. Msikiti wa Madina uko nyuma ya nyumba Darwesh, uko nyuma ya msikiti wa sisi wengine magharibi. Sheikh Ali tulikuwa tukikimbia hasa mwezi wa Ramadhani ili kuwahi kufuturu, unaona ukaribu ni kuswalia kwa Darwesh. Kwa hiyo tunaswali sana msikiti wa Darwesh. Kiwai hapo niingie kwa Sheikh Ramadhani naenda kufuturu. Niwaombe jambo lolote linalohusiana na safari, Sheikh, sisi tupo. Hakuna haja ya mtu kutoa mchango kama sisi tupo. Sawa? Kwa hiyo kama kuna mambo yamepungua, tutaambiana, tutaweka sawa. Huyu Darwesh lazima azikwe kwa haki yake. Sawa? Hakuna haja ya mtu kitambaa, wala kama mkimpa bakshishi lazima, kwa sababu kafiwa, mpe. Usiache kumpa, tamsaidia njiani, tanunua hiki, atanunua hiki, lakini si kwa sababu ya hii changamoto ya hiyo tumesema. Na bahati nzuri nimemwona Saidi Makwangu hapo, tushaweka sawa ndugu yangu. Kwa hiyo sija na Sheikh Abbas naye tumeweka sawa. Kwa hiyo mambo yote yamekamilika. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Babdeo Miladu Online TV, pamoja nawe katika kheri.